Yote kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kuweza kuonana katika mahafali ya vijana wetu wa shule yetu ya Pinki. Awali niwashukuru mkurugenzi wa shule yetu hii, lakini pia mkuu wa shule, mwenyekiti wangu wa serikali ya mtaa ndugu Urinda, wazee wetu mzee Hasa pamoja na mzee wetu Sheikh Juma, lakini pia bila kuwasahau ndugu yangu rafiki yangu Ustaz Eliasa bin Shaban na Ustaz Atib kwa mapenzi yao kwangu na muda wote na kunipa matumaini ninapokuwa ninaongoza kwamba bwana, tunakwenda hivi tutafika. Lakini pia kipekee ni washukuru walimu wote ambao wapo hapa katika shule yetu hii, akiwepo na Mwalimu Abdallah, nimemsahau shehe wangu, sambamba na wanafunzi wanaohitimu ambao hao ndio leo wametufanya tumeweza kukusanyika katika eneo hili. Yaani mkusanyiko wetu leo umeletwa na wanafunzi ambao wanamaliza, sambamba na wazazi ambao mliamua kwa maksudi kuwaleta watoto wetu katika shule yetu nzuri ya Pinki Daycare. Awali nichukue tena nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha sote kwa pamoja kwa afya nzuri na njema. Lakini pia niushukuru tena uongozi wa shule kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi. Ndugu wazazi pamoja na wanafunzi wetu na ndugu waalikwa, tuko mwishoni mwa mwaka kuelekea Januari, ambapo kila tegemeo la mzazi ambaye mtoto wake amemaliza awali, mtoto wake aliyemaliza darasa la saba, mtoto wake aliyemaliza darasa la nne, wote hawa ni matarajio ya mzazi kwamba mtoto wangu anakwenda hatua nyingine, aidha darasa la tano, darasa la kwanza, darasa la form 1. Ndugu wa wazazi pamoja na wageni wenzangu, kuiangalia elimu ukisoma kwenye Qur'ani Suratul Iqra, Suratul Iqra maarufu zaidi hiyo, Suratul Alaq aya ya kwanza mpaka aya ya 5, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume kwamba asome. Amri ile haikuishia kule, amri ile ilishuka hadi kwetu sisi kwamba ni lazima tusome. Elimu ambayo ni mbaya ni elimu ya uchawi tu peke yake, lakini elimu zote zile ambazo zitaleta manufaa kwa jamii, hiyo ni elimu bora na ni elimu nzuri. Kwa hiyo jukumu letu sisi kama Waislamu, kama wazazi na watoto wa Kiislamu, kuhakikisha kwamba tunayafuata mafunzo haya katika misingi ile ambayo imewekwa, kwa kufuata mitaala ambayo ipo katika shule zetu, mitaala ambayo ipo katika madrasa zetu. Lengo kuu itufikie tuwe ni wacha Mungu. Hilo ndio lengo kuu. Lengo letu la elimu ni kutambua kuumbwa kwetu, lakini pia kutufikisha katika hali ya kuwa wacha Mungu. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba utapata kazi wewe sehemu, umesoma elimu yako, umepata kazi sehemu, unatakiwa ukafanye uadilifu. Uadilifu ule unakujaje? Kwa sababu unamtambua Mola wako, itakupelekea kuwa mcha Mungu na kumwogopa Mwenyezi Mungu. Hilo ndio kubwa. Lakini jengine ambalo tumejifunza hapa, ndugu wazazi, tumeona vijana wetu leo wakisoma hapa, wamesoma Kiingereza, wamesoma Kiswahili, na uzuri mimi mwenyewe mwalimu nilikuwa naangalia hapa kwamba walimu hapa wamepika ama wamefanyaje hapa, nilikuwa naangalia, lakini nikawa nawaona watoto wanasoma.
Nimeona watoto wanasoma. Lakini kwa hili niseme tu, hicho kipande baadaye utakikata. Baadaye hapa tutapitisha hapa. Yaani kilichopo mbele yetu ni kuwapeleka watoto shuleni, kwamba watoto wetu kesho kutwa wameshaanza kuandikishwa katika shule za msingi. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeendelea kuboresha miundombinu ya elimu. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameendelea kuboresha miundombinu ya elimu. Tunaona shule zinatengenezwa, lakini katika Tanga kwa wanafunzi wangu hapa ambao walikuwa wanazungumza Kiingereza, tunazo shule ya Darajani, lakini tunayo shule ya Changa, lakini pia ipo shule mpya ya Saruji English Medium. Hizi ni shule tatu za English Medium ambazo zipo katika jiji letu la Tanga. Lakini pia zipo shule nyingine katika kata yetu ya Mnyanjani, ipo ya shule ya Kwanjeka na ipo shule ya Mnyanjani, ambapo shule hizi zote hizi zimefanya vizuri katika mwaka huu ulioisha, ambao wanafunzi wamemaliza darasa la saba mwaka huu. Pale Mnyanjani waliofeli ni wanafunzi watano. Mnyanjani wamefeli wanafunzi 20, Kwanjeka wamefeli wanafunzi watano. Niligeuza kidogo. Mnyanjani wamefeli wanafunzi 20, Kwanjeka wamefeli wanafunzi watano. Kwa hiyo ni jitihada hizi, tangu nimeingia tumeendelea kushirikiana na walimu kupandisha matokeo haya. Lakini wapo waliofanya vizuri. Mimi niwape hongera akina mama, tunaongozwa na rais mwanamke, mbunge wetu mwanamke. Waliopata A pale Kwanjeka wako watatu, ni wasichana watupu. Pale Mnyanjani aliyepata A ni msichana, ni yuko A moja ya msichana. Kwa hiyo bado akina mama wameendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo hii ni pongezi kwa wazazi, lakini pia ni pongezi kwa vijana wetu wao ambao wamemaliza darasa la saba. Lakini ndugu wazazi, ili tufanikiwe lazima tutoe ushirikiano. Tumeelezwa hapa kuna changamoto za ada, lazima tulipe ndani ya muda. Lakini pia kuna changamoto nyingine ambazo zimezungumzwa za chakula. Sasa hivi serikali yetu inahimiza kila mzazi ahakikishe anachangia chakula kwa watoto katika maeneo yetu ya shule. Lengo na madhumuni ni kuhakikisha kwamba watoto wetu hawa ni wadogo. Sasa hivi mtoto anakwenda kuandikishwa darasa la kwanza akiwa na umri wa miaka 6. Kwa hiyo muda anaokaa shuleni asipopata chochote kile, kuna uwezekano kukawa na changamoto. Kuna uwezekano kukawa na changamoto za kuwa na njaa. Kwa hiyo kuna chakula pale kinachangiwa, japokuwa kwamba si kikubwa sana, labda atakunywa uji. Tunaomba mtoe sapoti katika hili kwa wale ambao wanakwenda katika shule zetu hizi za Swahili medium pamoja na zile za English medium, wanaona pia kuna kiasi pale kimepangwa cha chakula. Na sambamba vile vile, kama fursa ipo, uwezo upo, bado tunawashauri wazazi wawapeleke watoto katika shule ambazo wanahisi kwamba ni sahihi kama uwezo upo. Lakini shule zetu alhamdulillah nazo ni nzuri, na Mheshimiwa Rais pamoja na Mheshimiwa Mbunge wanaendelea kuziboresha. Katika kumalizia, nimepokea risala, mwanafunzi ameisoma vizuri, imekaa vizuri, ameisoma katika hali ya ustadi mzuri. Zimeonyeshwa pale pana changamoto, kuna changamoto za meza za kuandikia, kuna changamoto ya mabembea. Hili nalipokea, nitashirikiana na uongozi wa shule tuone namna gani tunakwenda kuyafanya haya. Lakini katika kuunga jitihada za Mheshimiwa Rais pamoja na Mheshimiwa Mbunge katika swala zima la wanafunzi kula shuleni, ninaahidi kwa Januari nitachangia shilingi kilo 50 za mchele, na kwa mwezi Julai inshallah nitachangia vile vile kilo 50 za mchele. Lakini sambamba na yule, kwa sababu tuliambiwa kwamba kuna vifaa vingine vya michezo vinahitajika, nitatoa jezi seti moja na mipira. Kwa hiyo hilo nalo uongozi wa shule naomba tukumbushane, tutalitekeleza, tukumbushane katika hilo. Kwa hiyo ndugu wazazi, mengi yameelezwa na shehe wangu Eliasa, amezungumza mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa. Tunaelekea mwisho wa mwaka, lakini tunajiandaa kwa maana ya serikali kubadilisha mwaka. Lakini hii kubadilisha mwaka sio sababu ya kuleta vurugu, Kufanya vurugu. Hilo sio lengo la Uislamu. Uislamu hauko katika hali hiyo. Kwa hiyo wazazi tuendelee kuwaonya watoto wetu. Lakini jengine, tukiwa tunaelekea, leo ni tarehe 9 Desemba, ambapo nafikiri tumesikia watoto wetu wakizungumza kwa Kiingereza kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka ule Nyerere ndo alipatisha uhuru Tanzania, Tanganyika, na pia akataja rais wa Zanzibar wa kwanza Sheikh Abeid Amani Karume. Hizo ni katika sehemu ya historia ambapo watoto wetu wamezungumza kwa Kiingereza pale. Chengine kumbushana, kuna hali ya hewa hii ambayo ipo, kwa maana mvua zimeendelea kunyesha, hali ya maji yanatiririka sehemu kwa sehemu. Kwa hiyo tuendelee kuchukua tahadhari kwa maana ya maji ya kunywa, mazingira yetu yawe safi, kwa sababu kuna uwezekano kukawa na magonjwa ya mlipuko ambayo yatapelekea kuumwa kwa matumbo au kusababisha kupata ugonjwa wa matumbo. Kwa hiyo ni waombe wa ndugu wazazi tulichukue hilo na kuweza kulifanyia kazi. Baada ya kusema hayo, niseme tena niwashukuru uongozi wa shule kwa kunipa nafasi hii ya kuwa mgeni rasmi, kwa sababu wapo watu wengi ambao walistahili.
Ile huwa sherehe au huwa ajali.
Na pia nimekumbushwa hapa, niwashukuruni tena, lakini nimeambiwa niwasisitizie jamani, masuala ya kuchoma mipira, kwamba mtu ana tairi anakuja analichoma barabarani, kupiga baruti. Tunatofautiana afya zetu, na majumbani mwetu tunaweza kawa kuna wagonjwa. Tunalolifanya ili unaweza ukaona kwamba ni sherehe, lakini sio sherehe. Upo mwaka wa Kiislamu, upo mwaka huu mwingine, lakini juu ya hivyo tunatakiwa tu tubadilike kwa maana ya kuelekea kwenye mabadiliko ya kimaendeleo, si maana ya mabadiliko ya sisi kupelekea hali ya kuto kuwa waaminifu kwa sisi kwa maana ya kupiga baruti ama kupasua baruti. Baada ya kusema hayo, niendelee tena kusema kwa mwisho, ndugu wazazi, elimu, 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 elimu ni muhimu kwa watoto wetu. Twendeni tukawasimamie watoto wetu katika mashule wanayokwenda. Yaani isiwe tu kwa sababu umemwandikisha Mnyanjani au kwa Cheka au Bongo ukawa umemwachia mwalimu. Kwa sababu na hilo ni kuangalia masuala mazima yanayotokana na tabia ambazo zimeanza kujitokeza katika maeneo yetu, katika jamii yetu, tabia ya ukatili. Watoto wananyanyasika, wazazi wananyanyasika, wababa wananyanyasika, lakini kubwa sana watoto sasa hivi ndio wameingia katika ukatili. Kwa hiyo lazima tuhakikishe mtoto wangu anapelekwa na bodaboda gani shule ama anasindikizwa na nani. Hayo ni masuala mazima ya kuhakikisha kwamba unamuondoa mtoto ama unamwepusha na swala zima la ukatili. Baada ya kusema hayo, niseme tena subhanaka Allahumma bihamdika wa ashhadu an la ilaha anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.